Stopa.
Ndio boss.
Nakuamini sana. Hasa kwenye kazi zangu. Na unanijua vizuri kwamba sipendi kucheza na kazi zangu, haswa biashara zangu.
Nakusoma madam. Mimi na tupingani.
Soma. Okay. Nakupa huu mzigo. Nataka umpelekee Sheria.
Ya.
Katika mizigo yote niliyowahi kukufanyia mimi na wewe, huu ni mzigo ni wa gharama tofauti na wewe gharama yako. Hata roho yako haina nani mzito kama huu mzigo wangu.
Hapo mimi yani hapo ndo ninavyokukubali yani mtu wangu yani hapo hizo. Hapo sikupingi.
Pamoja babu.
Kwa heshima madam.
Ile ile mwanangu. Fresh babu.
Kwa heshima.
Pamoja.
Poa madam.
Karibu sana kipenzi changu.
Asante.
Haya, nashukuru sana leo kuitika wito wangu.
Ndiyo.
Na hapa katika ofisi zangu, hii moja ya ofisi yangu. Na yule ni kijana wangu kama unavyomuona, piga kazi na pambana, sinajua tena. Kwa karibu sana. Hamna shida, mzigo wangu nitakuletea, lakini nitakupigia simu afu Stopa kijana wangu atakuja kukupa mzigo wangu.
Usijali madam.
Ila mpaka nakuta hapa ile issue usisahau. Sasa unahitaji nifanye kazi na wewe. Kwa bila shaka nikikupigia simu nitamkabidhi Stopa.
Kuhusu hilo usijali.
Sitaki niangushe penzi.
Nakubali. Hamna madam.
Karibu bwana.
Hongera, umejitahidi.
Kawaida tu idea. Haya poa.
Maisha bila mipango, masela itikadi yao, madili yapo kwa mochongo.
Tena nimekuja kuchukua mzigo.
Ni mzigo sina.
Maana natangia asubuhi na kupigia simu, yani nakutumia SMS, wewe yani uko busy kabisa au nijibu au upokei. Kwa sababu ya vidrama vyako umeamua kuja kunichezea vidrama, si ndio?
Wewe sitokielewa kipi? Mzigo sina, nimeibiwa na wahuni. Nimepita mtakati hapo, wahuni wamenipora mzigo. Sina mzigo.
Wewe unataka kuniambia mimi mzigo umepoa? Yani unataka kunichezesha mimi? Yaani wewe kuruta unataka kumchezesha nyota tatu. Sikia wewe, mimi ninahitaji mzigo. Hakuna kitu kingine. Huwezi ukanichezesha, ujue wewe ni mtu wa kike tu. Afu mimi vovote naweza kufanyia ujue. Kwa hiyo unahitaji mzigo.
Wewe uelewe Kiswahili eh? Uelewe Kiswahili? Mzigo nimeporwa. Unavyotaka nataka, haya nifanye unavyoweza basi sina mzigo.
Ha. Basi sikia sasa. Kama unataka kuona kucha yangu. Sikia, mimi sikai kujua yule kama ni mumeo, ni bwana wako, ni danga lako, ni mjomba wako, ninachohitaji ni mzigo wangu. Huu mguu mimi nautoa, ila jua. Yaani wewe ulipo pakanyaga, yaani umekanyaga sehemu ambayo yani hawawezi wakakanyaga, umeumia.
Nenda bwana wewe, uelewe Kiswahili, mzigo sina.
Umeumia.
Nishakwambia sina mzigo. Mtokea.
Maisha bila mipango, masela itikadi yao, madili yapo kwa mochongo, life isonge mbele.
Oya mwanangu umetinda? Ah, nilikuwa nimesahau mwanangu. Oya jana ilikuwa mivimbo mwanangu, ile sehemu ilikuwa mivimbo mwanangu, alafu ile eh.
Ah, usiwamalize.
Oya ile ile mwanangu.
Sio.
Si unajua alafu tunapoa Nyamwezi ile.
Tomole mwana Usharo mmemwona kavaa kama Divoice. Oya so poa.
Sharo tena.
Sharo kwa upande fulani kavimba.
Sema mimi naamini mpaka kuvimba kwake yule wewe ndio uliofanya mpaka avimbe.
Kwani si ndo swaga? Unataka nione kidogo
Ah, basi basi.
Haina
Ah, mimi swaga Mnyamwezi. Basi tintala au vipi? Sema nini? Tuzingatie nini? Kupendeza. Tunatoa kitu mwanangu.
Anatembea na msimamo, hakati tamaa barabarani.
Basi. Sheri. Hem nipe langu bwana. Sema nini?
Mwanangu, ongeza na hili.
Sema nini? Kile kitu ulichokiingiza sio poa Sheri. Kwa heshima.
Huyu ana maneno mengi huyu.
Kwa heshima.
Ah, naambia.
Unang'aa pesa nyingi bosi wangu.
Ushaanza mambo yako.
Pesa kibao.
Shere. Anti Sheri mwanangu, juzi nimekuja na mzigo mwanangu, umenipa stiki hizi. Oa, nimekaa na wanangu mwanangu, kila kitia stiki naambia oa, wewe ji stiki nitoka wapi Arusha?
Yeah. Sasa sikiliza nikwambie, mimi vitu vyangu huwa sifeli.
Mimi nakukubali Auntie Sheri.
Sasa iko cha kesho kutwa. Hiki cha leo sio kikali, cha kesho kutwa wanangu. Yaani kile chenyewe cha Arusha ndo kinakuja hapa. Yaani nyie tulieni. Ila hizi tu zikae salama salama yani. Mkononi mkononi yani. Kuliko hata hichi.
Sikia sasa, sikia sasa, sikia sasa. Oa, mimi mada nimeielewa oa, kwa sababu hivi vitu mimi ndio ile sielewi. Sielewa Mnyamwezi. Kwa upande fulani mimi nataka hivi. Nataka nikuingizie hela sasa hivi hapo. Mimi mzigo jioni ya leo ingie au vipi? Inawezekana
Mzigo unaingia kesho kutwa.
Mzigo unaingia kesho.
Kwamba mimi mzigo nitamaliza leo, kwamba hamna uwezekano kwamba leo kuingia.
Sikia mwanangu, usizungumze sana kitu hichi hapa. Kitu hichi hapa mimi bado sasa mimi sijamaliza umeupege wa kula mimi.
Sheria. Zingatia moja, Mnyamwezi kasema kitu yanacho sasa
Mzigo nao hapa.
Hayo ndo maneno sasa.
Yaani sio maneno.
Mfupi wote wewe leo hata kama una mifuko 100 wewe niletee.
Sio maneno.
Kama vipi kabisa mzigo ukiingia leo mwanzo.
Oya mwanangu, nitemezee kitu.
Oa dati Sheri, cheki ntangu naona kitu mwanangu.
Sheria sikia bwana.
Kuelewa wewe. Ah, yeye mwana mitindo. Mtindo mwenyewe. Ah, mwana mitindo, Dafi.
Ah, huo sasa unaanza huo unanong'oneza nini?
Achana naye.
Unaona unanong'oneza nini?
Hayo mambo ya vijora nkali.
Maskani watu wanong'oneza.
Unatata nini sasa?
Kitu mwanangu mimi mwenyewe nimejielewa.
Shere. Yaani Shere, ule mzigo nataka uniletee mimi wa kwanza. Yaani mimi ndo niwe wa kwanza.
Oya, msijali. Hicho kitu kesho kutwa.
Sikia mwanangu, sheria sikia, usifanye biashara na watu kama hao, alafu unajua mimi sina mambo ya mikopo, mimi naika keshi, wewe mwenyewe si una.
Mimi nakuelewa mwanangu, hata usijali kuhusu hilo.
Unazingua babu.
Unatupisha bwana. Oya, sikilizani hapa, mimi hapa nifai tena.
Unazingua.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Ah. Sasa kwa nini umetoka ndani?
Mke wangu, sikiliza saliti penzi langu.
Mume wangu, mimi sikusaliti. Nakupenda wewe tu. Kwa nini unakuwa na wasiwasi?
Kwa nini unakosesha amani ya furaha yangu? Wewe ni wa kuvaa mavazi ambayo hayastahiki kwa Muislamu kuweza kuvaa. Mavazi gani unanivalia mimi nyumbani kwangu?
Nisamehe mume wangu.
Kwa nini unajaribu kunivunjia heshima mimi? Kwa nini unanikoseshia amani mimi kwenye ndoa yangu?
Nisamehe mume wangu.
Hasa na yule mwanaume mwenye virastarasta viliochoka choka vichafu alikuwa sijawahi kuviona kwenye maisha yangu ni nani yako?
Wanangu, nimewaita kwenye hichi kikao kwa sababu maalum.
Ndio.
Marehemu kakaangu ameniachia nyinyi, ametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi.
Inshallah.
Sasa kama ameniachia nyinyi na mimi na nyinyi naishi nao nyinyi, yani kiufupi tunaishi pamoja. Ina maana kama kuna zuri kuna baya, Tukae tulizungumze.
Ndiyo, sawa sawa sasa.
Lakini kuna sifa mbaya mtaa mzima huu mnazungumzwa nyinyi.
Ndiyo Faza, tunaongelewa vipi yani sijaelewa hapo Faza.
Unazungumziwaje?
Kuhusu tabia zenu.
Tabia gani tulizokuwa nazo sisi?
Tabia zenu sio nzuri.
Au binadamu sababu anatuzungumzia kwa jinsi tulivyo, labda jinsi tunavyovaa, lakini mambo mengine si hatuna.
Hawajazungumzia kuhusu mavazi, kuhusu tabia. Tabia mna tabia chafu.
Tunazo sisi sasa baba. Tabia gani?
Ndo hamjui ama ni nini? Kwanza naanza na huyu bwana. Wewe nimepata habari zako.
Baba, mimi habari gani tena hizo baba?
Kwamba unafanya biashara chafu.
Biashara chafu?
Ndio.
Mimi nafanya biashara chafu?
Yule ni rafiki yangu.
Mimi nimechoka na matatizo yako.
Usiseme hivyo, nisamehe.
Wewe ni malaya tu. Wewe ni kahaba tu. Haiwezekani mtu mwenye heshima zake ambaye katoka kwenye malezi ya Kiislamu akaenda akavaa mavazi yaliyokuwa haeleweki. Alafu nataka kuniambia mume wangu nisamehe tu. Nikusamehe kweli kwa jina lako? Wewe kuna kusaliti mimi penzi langu? Why? Unakosa nini? Au una SMS kuridhishe?
Ah. Yaani wewe leo kuniita mimi malaya kweli? Mimi changu doa. Mbona nakuthamini, mbona nakujali mume wangu eh? Najitahidi mradi tupate kula. Leo mbona kuniita malaya jamani? Yule ni rafiki yangu tu mume wangu, nakuomba
Hayo ni matatizo yako, ni matatizo yako tu. Mimi sio fala kama unavyonifikiria wewe. Sawa? Kama hayo ndio imekuwa ni maamuzi yako, baki na maamuzi yako.
Samehe mume wangu. Unisamehe.
Maumivu moyoni ni kama miiba, zinakuchoma lakini hazikui. Nikiuliza moyo mbona unalilia, ananijibu mapenzi ni sumu kali. Nilikupenda
Muda huu
ndio
tuongea baadaye.
Nilikupa roho ukaitupa baharini.
Baba hao wanaongea wote pasopa tu, hao wachai wenyewe ndo hao baba
Basi mtaa wote wanaongea hii, basi wote ndo wote basi. Kweli
umeishi miaka mingapi mzee wangu mpaka umefikia umri huu? Yani wewe hujazoea tu binadamu. Yaani ujue kwamba yani hao hawatupendelei tu, wakituona tunatoka pale auti tumedamshi, yani tunang'aa, basi wao wanaumia. Lakini nakwambia baba, hao pasopa tu.
Bwana, pengine chuki tu. Anaona ile ndo hivyo yani kwamba watu wanavimba wanapendeza. Familia, lakini ndo baba sawa.
Alafu na nyinyi wawili nyinyi.
Ndio.
Nasikia kumbe ndani mnakuwa mlali.
Hatulali.
Mnarudi asubuhi. Na hili na wasiwasi na mama yenu sijui kama hashiriki.
Usinihusishe matatizo yako na wanao. Matatizo ya mabinti zako usinihusishe mie. Sijui chochote mimi. Sawa eh? Sio utoke huko wamekushinda wanao hao uje useme mimi ndo ninajua kila kitu. Sina ninalolijua mwenzangu. Kama unahisi kuna kitu nakijua, wahoji vizuri. Mimi sina lolote ninalojua. Samani sana. Usinihusishe kesi hizo.
Kwa hiyo wewe usiki na hilo.
Na wala sijui chochote.
Hawa sasa wakitoka wanaporudi mlango anawafungulia nani kama wewe usiki?
Mimi sijui mume wangu. Mimi sijui kwa sababu tunalala wote mimi na wewe ndani. Na mlango tumefunga. Na wao tunawahakikisha wako ndani. Sijui wanatoka saa ngapi na wanarudi saa ngapi. Aya, hilo swali. Kwa hiyo mimi niwe mchawi sasa wa kukaa usiku kuwinda watoto wangu? Sijui. Kwa sababu kule nako kuna nani, labda wanaruka kule nyuma, mimi sijui. Waulize mwenyewe bwana.
Haya, okay. Lakini sasa ninachosema mimi, kama mnavyosema hizi ni maneno ya chuki tu kwa kwenu nyinyi, sawa, lakini ninachozungumza ni kwamba kama ni maneno ni ya kweli, basi mbadilike.
Sio nikwambia mimi ndo umeletewa tatizo, nimefanya kesi kubwa.
Wamesema ndio, na mtaa mzima unazungumza.
Unaenda wapi?
Baba, ni baba.
Haya, unaenda wapi sasa? Unaenda wapi?
Shakasirika.
Kuzaa sikupata.
Brother, Brother.
Ah, umeona sasa? Sasa ndo nini? Si dharau zile.
Tatizo watu wanakera faza.
Kamkubwa. Kuna hivyo sasa, njoo basi hapa kamkubwa. Dharau hizo.
Mchongo anapiga kwa sana, ila ngumu kumtii. Wake bwana magendo na maficho, kwake yeye kawaida, lengo gurudumu lisonge mbele.
Poa. Mzima vipi?
Safi. Unajua nini? Sasa mimi nimekuja na lile lile jambo langu. Wewe unajua mimi jinsi ninavyokupenda. Kila siku nahangaika juu yako. Na mwisho juzi dadako kaolewa na wewe bado kuolewa. Na mimi kwa jinsi ninavyokupenda, kwa nini usinipe mimi hiyo nafasi nikuoe? Hebu jaribu kunielewa basi moyo wangu. Wewe ndo sonara wa moyo wangu. Hakuna mtu mwingine zaidi yako wewe. Hebu naomba unielewe basi.
Wewe unachanganyikiwa. Umesikia mimi nina shida na wewe? Mimi sina shida na wewe. Kwanza sikupendi na wala sikutaki na wala usinifuatilie. Sina shida ya wewe. Hivi mimi unavyoniona kukaa na wewe? Nikatoka kabisa nikaenda sehemu na wewe.
Unajua nini? So hii kisa unaishi kwenye nyumba kama hii ya kitajiri maisha yenu, lakini moyo wangu, shida moyo wangu, shida so mie. Niwe geregera nzima na so geragera tu Unguja na Pemba. Mimi ndo tozi wao. Na mimi natongozwa. Leo umepata nafasi ya kutongozwa na mimi. Hiyo nafasi unaikataa. Wenzako wangapi wanahitaji nafasi kama hii? Siwezi kuwapa nafasi kama hiyo. Wewe ndo sonara wa moyo wangu na wewe ndo nimekuweka ndani ya moyo. Why? Uwezo ukanikataa star kama mimi. Mitandaoni kote wananijua. Nimekupa nafasi hiyo wewe. Jaribu kunielewa basi.
Mimi sina shida ya wewe. Sikutaki tena, sikutaki tena, usije ukanifatafata. Nisikuone tena hapa kwetu.
Laiti kama ingekuwa unajua usiri wa maisha yangu, usingeweza kumpenda. Kwa sababu ukinipenda mimi ni sawasawa na umempenda bilionea. Lakini bilionea mimi ni wa Zanzibar na Unguja na Pemba. Hebu hiyo nafasi nakukabidhi. Yaani mimi nakukabidhi hilo fungu la moyo wangu uweze kuutunza, kwa sababu wewe ndo sonara, wewe ndo maua yangu na wewe ndo wardi. Huna jambo la kunikataa mimi. Hebu nikubali japo kwa sekunde 10 nikuoneshe moyo wangu jinsi ulivyo kwako wewe.
Mimi nishakwambia sikutaki. Usinifatefate na usinifuatilie. Iwe mwanzo na mwisho kuja hapa kunifatafata. Nishakwambia sikutaki tena, ukome.
Mi bro, nimekuita hapa, kuna kitu kinanitesa, kinanitesa sana. Mimi jinsi familia yetu jinsi ilivyo na mimi nilivyokuwa star wa Unguja na Pemba, ukataliwa kweli ni mwanamke. Kuna mwanamke nampenda sana, kila siku namfuatilia yeye, lakini kwa nini ananitesa? Ananihangaisha, anasema hana haja ya kutembea na mimi. Kwa nini bro? Napita kwa washikaji zangu wananiambia kama sijui nini, wananichanganya, wananichanganya. Huyo ndo bro wangu, na wewe ndo kukupa malalamiko yangu, hakuna mwingine yoyote wa kumpa malalamiko yangu zaidi yako wewe. Kwa hiyo mimi bro wangu, mimi nimekufuata, tujue yule mwanamke tunampataki, mimi siwezi kumkosa bro wangu.
Huyo binti anaitwa nani?
Leila.
Anaitwa nani?
Anaitwa Leila.
Anaishi wapi?
Anaishi bondeni pale.
Na najua hata upepo unamkubali,
Yusuf,
na akisema simama,
unaweza kwenda ndani, utampata.
moyo unasema enda,
Unakisia bro?
hakuna kurudi nyuma, safari bado moto. Oh, sheri, oh, sheri, oh, sheri na, oh, sheri, oh, sheri, oh, sheri na, oh, sheri, oh, sheri, oh, sheri na. Lengo gurudumu lisonge mbele.
Oh, mwanangu Chino vipi mwanangu? Mbona kama hivyo sikuelewi? Afu sio kawaida yako yani. Sijakuzoea kabisa ni maskani. Yani kuja na pigo kama hizo hapo yani. Shida nini kwani? Mbona kama hivyo leo? Umekuwa kama hivi yani kama kibongolendi mlenda hivi. Yani vipi? Hem niambie Chino. Shida nini?
Wewe bro, unadhani kwa umaarufu wangu wote huu ukataliwa ni mwanamke?
Hivi Chino wewe yani Loveness, kuna Aisha, yani wote hao hujaona yani kabisa, yani umepagawa tu na wanawake wengine. Chino, ah wewe Chino unafeli.
Bro, upendo. Upendo.
Mimi nakwambia Chino,
Moyo.
Chino usikubali moyo wako kubebwa na mtu mwingine wakati ukicheki ushauri wa moyo wako upo katika nafasi nyingi. Kwa nini sasa unakubali moyo wako kizembe zembe tu hivi hivi anakuchezea ni mtu anauweka hapa katika mkono wako? Iweje yani? What happened my boy? Yani shoti Chino, kwa unakoelekea nitakushusha vyeo. Mimi nakwambia mdogo wangu nitakushusha vyeo. Kwa sababu haiwezekani jeshi kama wewe leo unanihadisia story kama hizo hapo. Alafu yani nikikucheki na kurespect yani ukiwa kama young. Hivi wewe unafelishwa na mwanamke kwa mtoto wa kike? Kike. Hey, K herufi nne tu, kike. Ah, mdogo wangu. Kweli Chino, eti Aisha unamuelewa huyu?
Siwezi kumuelewa kwa sababu kuna watu wengi ambao kwa wanakupenda. Ukiacha huyo mwanamke ambaye kwa anakutesa moyo wake, kuna mwanamke ambaye kwa anaumiza moyo wake kwa ajili yako.
Afu Chino, tumezidiana ukubwa tu, nyama ni ile ile.
Mimi so kama sijawaona, mimi nimewaona, ila ambao umemuona moyo wangu ni yule, so wewe. Shanifahamu na mimi moyo wangu unaniuma kwa nini nakataliwa na mwanamke ambaye nampenda.
Ni kweli sio kama hamna mwanamke ambaye kuwa anakupenda. Wapo wanawake ambao kuwa anakupenda wengi tu, na ukipata mwanamke ambaye kuwa anakupenda utasahau kabisa mawazo ya ule mwanamke ambaye kuwa anakutesa, kwa sababu atakufanyia vitu ambavyo kwa usahau hizo hisia kwa ule mwanamke.
Mimi sidhani kama huu moyo wangu utatulia kwa kufikiria ule mwanamke, kwa sababu sidhani kabisa, sidhani. Kila ninayemuona mimi namuona kawaida kama besti yangu, lakini yule ndo namuona tofauti kwa sababu nampenda. Mimi wakunishauri, nishaurini basi nimpate yule mwanamke.
Wewe mdogo wangu, kuna Loveness, kuna Aisha. Eh, ah wewe unafeli wapi sasa? Eti Aisha anafeli wapi sasa huyu?
Nashangaa hata kama yeye hakupendi, sisi tunakupenda sana. Mpaka uhangaike na mwanamke mmoja.
Umeona? Unafeli wapi sasa? Yaani kumbe hapa hapa yani. Hapa hapa tulipo. Tayari kuna watu wanakupenda. Yaani wanakwambia ni kwa moyo wako kwamba mimi nakupenda. Alafu yani bado wewe unashika bichwa unaikaija yani eti kwamba wewe oa Chino. Sikiliza, hemu sikize basi mimi brother wako. Nafikiri unajua yani na sio kwamba unione yani gari ninazopita na mipira ya kwenda mishangazi ya kwenda. Asikupagawishe mtoto wa kike alafu nikikucheki wewe ni mwanaume yani naweza nikakuta yani men one army.